إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhana na kumtakia rehma na amani, sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naitumia fursa hii adhim katika maisha yangu juu ya kuwahusia nyinyi ndugu zangu, nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Ama unwani ya khutba yetu ya leo kama ifuatavyo: fadlul ashri min Dhilhijja, ubora wa masiku 10 yaliyo ndani ya mwezi wa Dhul-Hijja. Tukiwa leo ndiyo tarehe mosi ya mwezi wa Dhul-Hijja, imewafiq na munasaba wa siku ya Ijumaa, na leo siku ya mwanzo tu imekuwa ni kheri kuzungumzia fadhila ya masiku haya 10. Ibadallah, tafarrada Allah subhanahu wa ta'ala bil khalqi wal ikhtiyar, amepwekeka Allah mtukufu kwa kuumba na kwa kuchagua. Allah anasema katika Suratul Qasas aya ya 68, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Kwa wa rabbuka yakhluqu ma yasha, kwa Mola wako anaendelea kuumba kitakacho, wa yakhtar, na Allah anaendelea kuchagua. Ma kana lahumul khiyara, wanadamu au viumbe hawana khiari. Subhanahu, subhanallahi, kutakasika ni kwa Allah subhana wa ta'ala amma yushrikun, na Allah amekuwa mbali na vile ambavyo wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faddala baina al-awqati wal azmina, Allah subhana amezifadhilisha baadhi ya nyakati na baadhi ya mida. Fakhtara minha awqatan, Allah subhana akachagua nyakati, khassaha, nyakati hizo Allah amezihusisha, bimazidi alfadli wa ziyadati alajri. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amezifadhilisha nyakati hizo na amezihusisha kwa ziada ya fadhila zake na ziada ya malipo yaliyo juu. Allah mwenyewe ana khiari, wala hakuchaguliwa na mtu. Allah mwenyewe kwa matashi yake amechagua baadhi ya nyakati na baadhi ya mida na miezi na baadhi ya sehemu kazifadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wa min hadhihi alazmina, miongoni mwa zama ambazo alfadhila Allah alizozifadhilisha ni ayyam al-ashri min Dhulhijja, ni siku hizi 10 zilizo ndani ya Dhul-Hijja, allati ikhtassat bi'adadin min alfadail wal khasa'is, siku ambazo Allah amezihusisha kwa idadi ya fadhila mbalimbali na sifa mbalimbali. Faqad aqsama Allahu biha, Allah subhanahu wa ta'ala masiku 10 hayo ameyaapia fi kitabihi, katika kitabu chake kitukufu. Tanwihan, Allah anatuashiria bisharafiha wa idhami sha'niha, namna hizi siku zilivyokuwa tukufu na zilivyokuwa zina heshima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhanahu wa ta'ala, Allah akasema ndani ya Qur'an, walfajri wa layalin ashr washaf'i walwatr. Allah anaiapia wakati wa alfajri na anaziapia au anaapia masiku 10 yaliyo ndani ya Dhul-Hijja, na hiyo ndio walayalin ashr. Qala adadun min ahli alilm, idadi kubwa ya watu wenye ilmu wamesema innaha ashru Dhul-Hijja, ni masiku 10 ya Dhul-Hijja ndiyo ambayo Allah ameapia katika suratul Fajr. Wa shahida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na masiku haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ametolea ushahidi bi annaha a'zamu ayami dunya, kuwa ni masiku matukufu miongoni mwa masiku ya ulimwengu. Wa anna al-amala as-saliha fiha, na mtu akitenda yaliyo mema ndani ya siku 10 hizo, afdala minhu, mtu huyu atakuwa amefanya kitu kibora, kitu kikubwa zaidi, fi ghairiha, kulikoni katika masiku mengine. Kama fi hadithi Ibn Abbas, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah awawie radhi wawili hao, haithu qala sallallahu alaihi wasallam, namna alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr. Faqalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Rawahu at-Tirmidhi wa asluhu fi al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa ushuhuda juu ya masiku haya 10 na yalivyokuwa na fadhila kubwa, Mtume akasema ma min ayyam al-amalu salihu fihinna, hakuna masiku yaliyo bora ya kutenda matendo yaliyo mema, masiku hayo ambayo Allah anayapenda zaidi, min hadhihi al-ayami al-ashr, kulikoni masiku haya 10 yaliyo ndani ya mwezi wa mfungo tatu wa Dhul-Hijja. Na siku 10 hiyo leo ndiyo tarehe 1 imeanza. Faqalu, masahaba walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza habari hizi, masahaba wakauliza, ya Rasulullah, wala aljihad? Ya Rasulullah, wala jihadi si bora kuliko ukifanya matendo mema ndani ya masiku haya 10? Wala aljihadu fi sabilillah, wala kupigana jihadi katika njia ya Allah? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi na kutenda mema katika masiku haya 10. Basi masiku haya 10 ukitenda mema ni bora kuliko ni jihadi. Illa Mtume akasema, isipokuwa istathna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa rajulun, illa kama kutakuwa na mtu kharaja binafsihi wa malihi, ametoka yeye mwenyewe na ametoka pamoja na mali zake, falam yarji min dhalika bishay, akurudi yeye wala haikurudi mali yake. Mtu huyu ndio atakuwa bora kulikoni masiku haya 10. Lakini tu amali zingine katika masiku mengine, masiku 10 haya ukitenda matendo mema utakuwa umefanya mambo makubwa sana. Akasema tena Mtume katika hadithi ya Ibn Umar, ma min ayamin a'zam 'inda Allah wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al'ashr fakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Rawahu Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna masiku yaliyo matukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na masiku hayo Allah anayapenda zaidi kulikoni masiku haya 10 yaliyo ndani ya mwezi wa Dhul-Hijja. Kwa hiyo baada ya kueleza hayo, Mtume akasema faakthiru fihinna, fanyeni wingi sana katika masiku hayo 10, min at-tahlil, kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndio tahlil. Na kusema takbir, kusema Allahu akbar, na kusema at-tahmid, kusema alhamdulillah. Ina maana maneno haya yawe yatalajlaj, yawe yanapita katika ndimi zetu, tusikae tu aido, bali tuyaseme maneno haya ndani ya masiku 10 haya, kwani ni bora, malipo yake ni maradufu. Allah subhanahu wa ta'ala analipa. Ndugu zangu katika imani, tambueni ndani ya masiku 10 haya, fiha yaumu Arafa, ndani yake kuna siku ya Arafa. Tusisahau hiyo, tuiweke katika budget, tuiweke katika ratiba, kuwa ndani ya masiku 10 hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, ndani yake kuna yaumu Arafa. Siku ya Arafa ni siku bora sana, na Mtume akasema alhajju Arafa, hija nzima imekusanywa na Arafa. Kama mtu akuwahi tarehe 8 kwenda Maka, akaruka na ndege akafika Maka, akaiwahi siku ya Arafa kabla jua lijazama, mtu huyu anahesabika kuwa hija yake ameiwahi na hija yake iko sahihi. Qala fihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuizungumzia hiyo siku ya Arafa, akasema ma min yaumin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yaumin Arafa. Asema hakuna siku hiyo Allah anafanya wingi sana kuacha watu huru na moto. Watu wanaachwa huru na moto, watu wanaachwa huru, wanawekwa mbali na moto. Maana yake siku hiyo ni yaumu Arafa. Wa innahu la yadnu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Arafa anakurubia katika wingu huu wa dunia ambao tunauona huu, yadnu la yadnu. Thumma, kisha yubahi bihimul malaika, Allah anajifakharisha kwa malaika, anawaambia malaika, waoneni waja wangu hawa waliokusanyika katika kiwanja, shu'than ghubra, wakiwa nywele zao timtim, mavazi yao yameingia vumbi, kana kwamba wamekuja siku ya kufufuliwa, hawana kitu ndani yake, bimaana hawajavaa kitu. Fayaqulu, Allah anasema ma arada haula, hivi hawa wanataka nini mpaka kukusanyika huku, nini wanakitaka? Masahaba ay malaika, afwan, malaika wanamwambia Allah maghfiratak, hawa wanataka msamaha kutoka kwako ewe Allah. Mtume Allah Subhanahu wa ta'ala anawaambia watangazieni kuwa nimewasamehe, nimewasamehe. Malaika watanadi, watasema ya Allah, humu ndani yake kuna akilu riba, wanaokula riba wamo humu nao, na mambo mengine mengine malaika wanayataja. Je, watu hao nao umewasamehe? Allah anasema watangazieni na hao watu ambao wenye sifa hizo nao nimewasamehe. Ya subhanallah. Hii ni siku ya Arafa, na hii ndiyo tangazo hili linawafika wale waliokuwa Makka katika viwanja vya Arafa. Sasa sisi tuliokuwa nje ya Arafa, sisi sunna kwetu ni kufunga, wale si sunna kwao kufunga, ni kufunga. Wa huwa yawmun maghfira, siku hiyo ni siku ya msamaha, siku ya Arafa. Maghfiratu dhunub wa siyamuhu, na atakayewafikishwa kufunga siku hiyo ya Arafa, yukaffiru sanatain, Allah usamehe makosa ya miaka miwili, mwaka uliopita na huu ambao tunao. Kwa hiyo hii ni opportunity ndugu zangu, ni golden chance. Hii ni nafasi ya dhahabu, haitorudi katika maisha yetu. Pengine Allah akitupa taufiki, akatupa uhai mpaka kubaki siku hiyo ya Arafa, wakiwa wao katika viwanja vya Arafa na sisi tukiwa katika siamu, Allah anatusamehe makosa yetu. Wale Allah anawasamehe na sisi tunasamehewa. Msije kudanganyika Waislamu kuwa kuna Arafa mbili au Arafa zaidi ya mbili. Hizi ni propaganda tu. Arafa ni moja. Na Arafa iko wapi? Yaumu Arafa iko Makkah al-Mukarrama. Tusipoteze siku hii ndugu zangu. Tumuombe Allah Subhana atupe viwiliwili vilivyokuwa na afya na uzima wa kisawasawa, ili tuidiriki siku hii na tuifunge tukiwa sisi tuna afya njema. Kama mtu atapata mtihani wa afya, basi awe na nia ya kuifunga siku hii, kwani Allah Subhana si mchoyo. Allah hulipa nia. Allah analipa paka nia. Allah si mchoyo Waislamu. Allah hulipa nia. Kama una nia safi, lakini Allah akakupa mtihani wa maradhi ukashindwa kuifunga siku hii, Allah atakulipa kana kwamba umefunga, kwa sababu nia yako ilikuwa ni kufunga. Ibadallah, wa hunaka a'malun salihan, kuna vile vile matendo mema tataakadu fi hadhihi al-ashr, yanatiliwa mkazo kuyafanya katika masiku haya 10, tusiache. Jaat an-nusus, nafsi mbalimbali zimekuja bilhathi alaiha watarghibi fiha, kuhimiza matendo hayo yafanywe na vile vile watu wayapende kuyafanya matendo hayo. Sisi ndugu zanguni katika imani, sisi tuna haja sana ya kupata thawabu kwa Allah Subhanahu. Asitosheke na mtu eti mimi Ramadhani yote nimefunga, Ramadhani yote nimesoma Qur'an, Ramadhani yote nimesoma tarawih, nimeswali tarawih, Ramadhani nimefanya, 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 kwa hiyo mimi nina kheri nyingi nimezifanya, kwa hiyo hapa mimi sina shida. La, sisi tuna haja sana kwa Allah Subhanahu. Tusiziache siku hizi. Min ahamiha, miongoni mwa mambo ya kuyafanya ndani ya masiku haya 10, at-taubatu nasuh warujuu ila Allah. Tufanye tauba ya kweli, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio tauba ya kiujanja ujanja. Tufanye tauba bimaana taubatan nasuh, tauba ya kweli iliyo safi kabisa tufanye. Waltizamu ta'atihi, na tushikamane na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walbu'd, na tujiweke mbali an kulli ma yukhalifu amrahu wa nahya, kila jambo ambalo litakhalifu amri ya Allah na litakhalifu makatazo ya Allah, tujiweke mbali, tujiweke nayo mbali, au tujiweke nayo mbali mambo hayo. Lakini hizi shuruti tauba ziwe zinazingatiwa, shurutu tauba almarufa inda ahli alilm. Faqad amara Allahu biha ibada, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake, Almu'minin, waliokuwa waumini. Faqal, Allah akasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, rejeeni kwa Allah nyote enyi waumini ili mfaulu. Ukirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo Allah ameweka dhamana kuwa ndipo kufaulu, huko ndiko kufaulu. Kwa hiyo ndani ya masiku haya kama kuna mtu amemkosea Allah subhanahu, basi ni opportunity yake, ni nafasi hii, golden chance, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni taubatu an-nasuh. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linafanyika ndani ya masiku haya 10, alhajju ila baiti llahi alharam, kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Allah tukufu. Kama Allah amekupa usawa, amekupa usawa, amekupa uwezo, amekupa nguvu ya kiwiliwili na afya na uwezo wa kifedha unao, nenda Maka kahiji. Usiogope kukata msingi wako, kata kidogo ambacho nakipa katika pato lako, panda ndege, nenda ukahiji, kwani hija ni jambo bora sana. Waqad suila ayul amali afdal, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, yepi matendo yaliyo bora au lipi tendo lililo bora kwa Allah? Qala imanun billahi wa rasulihi, tendo lililo bora ni kumwamini Allah na mtume wake. Qila thumma madha, kisha akaulizwa Mtume, kisha nini ya Rasulullah? Qala aljihad sabilillah, kupigana jihadi katika njia. Qila thumma madha, kisha akaulizwa tena, ya Rasulullah, ni kitu gani? Qala hajjun mabrur, hija iliyo safi ambayo haikuchanganyika na ria wala na ufasiki au na kitu chochote kibaya, safi kabisa, hajjun mabrur. Katika riwaya nyingine Mtume swalla sallam anasema hajjun mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyo safi haina malipo mengine isipokuwa ni pepo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, hii ni fursa adhim, tusiitupe. Tukiitupa fursa hii ukasema mimi nitakwenda kuhiji mwakani na uwezo wa mwaka huu nao, huna dhamana kama wewe Allah atabakisha uhai na afya na uzima kwako wewe mpaka mwakani. Fursa na hii, fursa ndo hii, tuitumie ndugu zanguni katika imani, tusiiache. Masiku 10 haya ni bora. Tena katika baadhi ya riwaya anasema masiku 10 haya ni bora kuliko masiku 10 yale ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Masiku haya ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja ni bora kuliko yale ya mwisho wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni fursa hii ni adhim ndugu zangu katika imani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulina al-karim nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika hutuba hii ya pili, tukiangaza vitu ambavyo hasa vinafanywa ndani ya masiku haya 10 yaliyo ndani ya Dhul-Hijja, ni siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Tusifunge, tusisingizie kwa vidonda vya tumbo, presha na vitu vingine, tufunge. Kama vidonda vya tumbo vyako havikusumbui, kama presha yako haikusumbui, basi ifunge, kwani ukiiacha utakuwa umetupa fursa adhim sana, umetupa nafasi moja adhim, pengine nafasi hii haitojirudia katika maisha yako. Allah akitupa afya njema na kuidiriki siku hiyo, basi tuwe na nia ya kufunga kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi rawahu Muslim, kwa siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, Yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, Allah husamehe makosa yale madogo madogo yale ya mwaka uliopita na mwaka uliopo. Sio mchezo. Yaani makosa yako yale yaliyopita yale madogo madogo yale, sio makubwa makubwa, yaliyopita miaka ya nyuma huko, mwaka wa nyuma, Allah husamehe na makosa yako katika mwaka huu ambao wewe upo, Allah anasamehe. Hii ni fursa. Hilo ni fursa ndugu zangu, ni fursa ndugu zangu, tusiziache. Jambo lingine la mwisho, wa min al-a'mali aidan, na miongoni mwa matendo bora katika masiku haya vile vile al-udhiya, kuchinja. Allah akikupa uwezo wa kununua mnyama, mbuzi au kondoo au ng'ombe kwa watu saba au ngamia kwa watu saba, msitupe fursa, chinja, kwani ni jambo moja adhimu sana. Wa hiya sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa fi haqi almusiri, katika haki ya yule mwenye uwezo. Mwenye uwezo wa kuchinja alafu wa kuchinja anapata dhambi. Yule asiyekuwa na uwezo, masuala mengine na mambo mengine. Lakini yule ambaye ana uwezo wa kununua mnyama na hakununua mnyama anapata dhambi, kwani kwake yeye ni wajibu. Kwa baadhi ya wanawazuoni wanasema kwake yeye ni wajibu. Baadhi ya wanawazuoni wamesema wajibu kwa yule ambaye Allah amempa uwezo wa kununua mnyama na hakununua. Fahadhihi ahamu al-a'mali as-salihah. Haya tuliyosema haya katika ile khutba ya kwanza na hii katika khutba hii ya pili ni miongoni mwa matendo mema yaliyo bora kabisa, allati yanbaghi lilmuslimi an yahrisa alaiha, yatakikana kwa muislamu apupie. Wayabqa babu al-amali as-salih awsa, lakini kutabaki mlango wa matendo mema ni mlango mpana. Kutoa sadaka ndani ya masiku haya, kusoma Qur'ani, kuamrisha mema, kukataza mabaya na mengineo mema yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Wanasema fa abwabul khairi kathira, mlango wa khairi uko mwingi sana, milango ya khairi ni mingi. La tanhasiru, ajifani kama una uwezo wa kufanya hili basi fanya lile, usiache masiku haya yakapita. Wa mafhumu al-amali salih wasi'un shamilu, na mafuhumu ya matendo mema yako wasi, yako mapana zaidi. Kwa hiyo yanafungamana katika yale kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kila lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na anayaridhia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq, atuwafikishe mema haya ambayo yametaja ya kufanyika katika masiku haya 10. Allah atupe taufiki, kama tukuyafanya yote basi hata moja tufanye. Kama hatuna uwezo wa kwenda kuhiji Maka, basi tuwe na uwezo wa kuchinja. Kama hatuna uwezo wa kuchinja, basi hata kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, tushinde. Kusema Allahu akbar tushinde. Kusema alhamdulillah itushinde, kusema subhanallah itushinde. Bali kumesuniwa kuna takbiru mutlaqa tokea mwezi ulipoandama. Tunatakiwa tuseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hivi tuseme masokoni, sehemu za mikusanyiko, tuseme, tutaje, tuzieneze fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuna zile muqayyad ambazo zile zinasemwa tarehe 10 mpaka tarehe 13, zile muqayyad ambazo zinasemwa dubura baada ya kila sala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, kama tumeanza mwanzo wa siku 10 la mwanzo wa Dhul-Hijja, Allah atupe taufiki 10 lote hili tufanye kheri, na Allah atupe taufiki katika hilo na atupe kiwiliwili kizuri yaumu Arafa, tusiache kufunga. Ala wasallu ala nabiyikum alhuda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la min bainina shaqiyan wa la mahruman. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.